Injinia, habari yako?
Salama, vipi hali?
Poa, mambo vipi?
Poa.
Mara ya mwisho kumbukumbu zangu zinanionyesha kwamba nilikuonaga Shinyanga kama sijakosea, ni sahihi?
Ni kweli kabisa, hujakosea.
Umesafiri kilomita nyingi Shinyanga mpaka huku Kigoma kushuhudia mchezo wa fainali.
Ndio.
Timu yako ya Yanga dhidi ya Simba.
Ndio. Naam.
Unadhani mtatoka katika mchezo wa leo?
Kutoka inawezekana kwa sababu mpira ni mchezo wa tahadhari kwa sehemu kubwa, na nadhani kitu muhimu kwenye mpira sio mpira wenyewe, ni mbinu.
Ni mbinu.
Nadhani timu yangu iko vizuri na kocha wetu bahati nzuri sana ni mtu wa mbinu sana, na ni mtu ambaye anajua kucheza na mindset ya watu, na kwa sehemu kubwa ni mtu ambaye anajua kwa wakati gani timu ifanye nini. Na imani kubwa na kocha wangu na nina imani kubwa na timu yangu, na leo insha Allah tutaibuka mabingwa.
Ndio.
Ndio.
Simba inatajwa kuwa na kikosi bora na katika michuano ya ligi ya mabingwa imeweza kufanya vizuri, lakini mlikokutana naye mliwafunga katika mchezo wa ligi kuu. Unadhani ni mbinu ambazo unazizungumza pekee ndio zinawapelekea nyinyi kushinda ama kuna kitu cha ziada kingine?
Ziada ya kwanza ni morali ya wachezaji wetu, na katika vitu ambavyo ni muhimu sana ni kutofautisha, kuna michuano ya ndani ya ligi na kuna michuano ya nje ya ligi. Michuano ya nje ya ligi kwa sehemu kubwa haiwezi kufanana na michuano ya ndani ya ligi. Kwa nini? Unapokwenda kupambana Al Ahly si sawa na game plan ambayo utakwenda kupambana na timu kama Namungo, si sawa sawa na game plan ambayo utakwenda kucheza na Yanga. Na ukiangalia hii ni dabi, na miongoni mwa maajabu ya dabi huwa ni kutokutabirika. Na jambo la muhimu huwa watu wasije na matokeo yao mkononi, kwa sababu dabi ina vitu vingi sana na ina self commitment kubwa sana. Kwa sehemu kubwa watu huwa wanakuja na matokeo kwa kuangalia performance ya nyuma, lakini dabi ni dabi tu, inabaki kusimama pale pale.
Ndio.
Ndio.
Wewe ni injinia, ni mtaalamu na naamini utakuwa unaamini katika utaalamu.
Ndio.
Yanga sasa hivi kuna mzee Mpili ambaye anawahakikishia wananchi kwamba mtu atoki. Unafikiri mzee Mpili kafanya chochote kwa utaalamu wako wewe?
Kwanza, kwanza kwa imani yangu mimi siamini sana, sio muumini wa hayo mambo, na zaidi mimi siwezi kumzungumzia mzee Mpili kwa sababu wale ni wazee wenye Yanga yao. Sasa ni ile Yanga ya miaka 1930 huko 1940 50 ambao soka ilikuwa inachezwa kwa mikwara mingi na mambo mengi ya nje ya uwanja, lakini mi naamini kwa investment ya sasa ya soka letu, naamini kila kitu kinawezekana ndani ya uwanja tu. Mambo ya nje ya uwanja mimi siamini sana, na kwa namna navyojua mimi mambo ya ndumba na ushirikina hajawahi kuamua mchezo hata siku moja.
Ndio.
Mimi siamini kabisa katika hilo.
T-shirt yako, jezi yako umeandika Kaseme Tena namba 8. Kwa nini Kaseme Tena?
Na mtoto wangu yeye ana jezi namba 7, anaitwa Chombo ya Baba, na mimi jezi yangu ilikuwa ni nambari 8, Kaseme Tena.
Chombo ya baba.
Kaseme Tena, zama za shule nikiwa na rafiki yangu Juma Abdul na wengine wengine, tulikuwa tunasoma shule fulani ya sekondari nzuri tu,
Juma Abdul Mnyamani, mzee wa kumwaga maji hapo.
huyo huyo kabisa Juma Abdul Jafari. Sasa tulikuwa tuna masuala yetu ya utani utani ndani ya shule kule, ilikuwa ukifanya fujo mwanafunzi nini tunamdhibiti pale, alafu tunamwambia Kaseme Tena. Sasa likawa jina langu maarufu tangu zama za shule, inaitwa Kaseme Tena. Lakini na majina wasema huwa kwa kadri unavyokwenda ukikutana na mazingira tofauti pia yanabadilika. Yalijaribu kuingia majina tofauti tofauti hapa wakati wa chuo, wakati wa wapi, wakati wa mtaani pia, lakini Kaseme Tena limebaki kuwa nembo imara sana kwangu. Kwa hiyo nalipenda, na ni kwa sababu tangu nilikuwa bwana mdogo wa form 1, form 2 lilikuwa linatumika sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni jina ambalo nalipenda na naliaminia sana.
Ndio.
Ndio.
Na nataka nipate tu maoni ya ujumla kwako kwa kuna jambo ambalo linaendelea upande wa pili wa watani zenu kwa maana ya Simba CEO pamoja na msemaji wao Haji Manara.
Ndio.
Lakini Manara kuna muda watu wanasema kwamba kama anataka huruma ya watu kwa maana labda mzee ambavyo alivyo, wewe mtazamo wako una nini cha kuzungumza?
Jambo la kwanza, kwa sehemu kubwa nisingependa kuzungumzia mambo ya Simba, lakini kwa sababu si mambo ya Simba moja kwa moja, ni mambo binafsi kati ya Haji Manara na Barbara, nadhani wao wangetafuta nafasi ya kukaa wakazungumza kumaliza tofauti zao kama zipo, japo kwa sehemu kubwa siamini kama zipo, kwa sababu ni Simba ni miongoni mwa watu ambao wanajua sana kucheza na media.
Kama una kumbukumbu nzuri, iliwahi kuibuka sakata la Simba na waandishi wa habari, lakini kabla yake iliwahi kuibuka sakata la Haji Manara na Jerry Muro. Akaja na Haji Manara akaja na swala anamwambia kwamba mamlaka ya uteuzi wake iangalie huyu mtu afai kuwa mkuu wa wilaya, katukana mashehe. Lakini yani zilikuwa ni mambo ya kucheza na media zaidi, na ni jambo ambalo sidhani kama yana mambo ya msingi sana. Jambo la muhimu ni Barbara na Haji Manara. Kama kuna nafasi ya kukaa wakamaliza tofauti zao kama hivyo, basi nafikiri ni jambo zuri zaidi, lakini nisingependa kuzungumza mambo ya Simba kwa undani kwa sababu ni mambo ambayo hayanihusu. Mimi nitazungumza mambo ya Yanga kama shabiki wa Yanga.
Na mara nyingi amekuwa akiwasema zaidi Yanga kwa kuwapa majina tofauti tofauti, kwa maana Utopolo, Gonga Wazi, anakuwa na wakera labda anavyoita majina kama hayo.
Mimi hajawahi kunikera kwa sababu jina halisi la Yanga ni Da Young Africans au Yanga Africa. Yale ya utopolo na nini na nini na nini ni moja ya furahisha genge yake ambayo sio jina rasmi la Yanga, kwa sababu nenda Brela, nenda sijui nanili kule Rita, wapi kote imesajiliwa kama Da Young Africans. Kila utopolo inawezekana na timu yake yeye, lakini ya kwetu sisi inaitwa Da Young Africans. Na mimi hayanikeri hata kidogo, kwa sababu maneno yake yeye ni ya kwake na mdomo ni nyumba ya maneno, na siwezi kuzungumza kwamba au kupangia kwamba Haji akaseme hiki. Akijisikia yeye kuzungumza aseme lolote, lakini kwa sehemu kubwa yeye bila Yanga maisha yake hayaendi, na naamini kabisa yeye ni Yanga.
Yeah. Yeye ni Yanga, wewe una uhakika gani? Kwa nini unasema hivyo?
Wasema inaweza kuna kisa kimoja cha ajabu kidogo niliwahi kusimuliwa na wazee hapa hapa Kigoma. Walisema zamani mamba na kenge walikuwa ni mamba, lakini mamba ana utamaduni, akishaangua mayai yake watoto anaweka mgongoni, kisha anakimbia nao kuingia ndani ya maji. Atakayeanguka anabadilika kuwa kenge, na anayebakia kwenye mgongo wake mpaka anapofika kwenye point yake anakuwa ni mamba.
Anakuwa
Sasa inawezekana Haji ni mamba, lakini alidondoka kidogo tu akageuka kuwa kenge. Kuna nafasi ya yeye kubadilika kuwa mamba pia akiamua.
ndio. Na unaiona hiyo siku za mbeleni kubadilika kuwa mamba.
Mimi nadhani inawezekana, lakini tusizungumze mambo ya Haji sana, tuzungumze mambo ya Yanga.
Cha mwisho cha kumalizia kwa wapenzi wa Young Africans kuelekea katika mchezo wa leo, wanaokota goli ngapi?
Mimi naamini timu yetu. Mimi nisiwe mtabiri, lakini naamini timu yangu iko vizuri na naamini itashinda, na insha Allah tumejiandaa vizuri, na matumaini yangu kesho tutakuwa tunazungumza habari nyingine. Yote yanawezekana, inawezekana Yanga kufungwa na inawezekana Yanga kushinda, lakini sisi tulivyojiandaa tumejiandaa kushinda. Insha Allah tutashinda.
Kila la heri.
Insha Allah. Amina.